Uhabari gani mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo nakuletea taarifa za kimichezo, taarifa za uhakika kabisa ambazo tunaendelea kuzipata katika meza yetu ya matangazo. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakupasha ili uweze kujua ni nini kinaendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi ambalo leo tumekuletea hapa ni kuhusiana na kile kilichotokea katika siku ya Simba Day katika sherehe za kutamatisha sherehe ama wiki ya Simba, katika sherehe za Simba Day ambazo zimefanyika katika uwanja wa Benjamin hapa jijini Dar es Salaam. Ebana, mambo yalikuwa mengi sana na kitu ambacho kimezungumziwa na watu wengi juu ya performance ambazo zimeweza kufanywa mwanzo wa tamasha mpaka mwisho wa tamasha. Kitu ambacho ninaweza nikasema juu ya mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kitu kilichofanyika jana, ebana, unaweza ukasema kwamba ile tuzo ya mashabiki bora hawakupewa kwa bahati mbaya. Simba Sports Club walijitokeza kwa wingi sana na wakahakikisha kwamba wanalipamba tamasha lao kwa jezi zao nyekundu na bluu ambazo zilifanya sherehe hizo ama zilifanya tamasha hilo kuonekana ni la kipekee na ni la namna yake kabisa. Moja kati ya vitu ambavyo nimevipenda katika tamasha hilo ni kwamba kila mtu aliyefika pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana ya mashabiki, walikuwa wanajielewa na walikuwa wanaelewa nini kinafanyika katika siku hiyo, licha ya kwamba performance ya uwanjani kwenye timu yao haikuwa nzuri na haijawafurahisha watu wengi, lakini kwenye kuwasifia lazima wasifie Simba, waliamka na walikuwa na mwamko mkubwa katika tamasha hilo ambalo limefanyika siku ya jana. Kitu kingine ambacho kinazungumziwa mpaka sasa katika mitandao ya kijamii ni jinsi ambavyo msanii wao Mbosso Khan alivyoingia na staili yake ya ubunifu ambayo imekonga nyoyo za mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club, na si tu washabiki wa klabu ya Simba bali kwa watu wote wanaomfuatilia Mbosso na kupenda muziki. Bana, mshikaji amefanya kitu kizuri sana ambacho watu hawakuamini ama hawakufikiria kama angeweza kufanya hivyo, licha ya kwamba kuna video mjongeo ambazo zilikuwa zinamuonyesha katika kufanya hilo tangazo na nini, aliteleza akadondoka vibaya, lakini Mbosso hakukata tamaa, alikuwa katika hali yake ya kawaida kabisa na kuhakikisha kwamba mwanzo mpaka mwisho wa jambo lake linatimia vizuri kabisa, kitu ambacho watu wengi wameweza kumsifia na kuona kwamba mshikaji ana moyo wa kufanya na amejitahidi sana, licha ya kwamba kuna watu wanaosema amekopi na kupesti kwenye movie moja hivi ambayo ina maudhui sambamba na hayo kama yanafanana, lakini mshikaji ameweza kupiga na ameweza kufanya kitu kizuri ambacho watu wengi wamekifurahia na wamekipenda sana juu ya yale yote ambayo ameyafanya katika performance yake katika siku hiyo ambayo ilikuwa ni siku ya Simba Day ambayo imeweza kufanyika hapo katika uwanja wa Benjamin. Na tukirudi katika performance ya uwanjani kwa maana ya wachezaji wapya na wachezaji ambao walikuwepo katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Performance ilionekana kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini ule muunganiko wa timu na yale mapengo ambayo yalikuwa yameachwa na wachezaji kwa maana wachezaji ambao wamepewa thank you katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, kwa watu wenye jicho la mpira unaona kabisa kama pengo ambalo limezibika vilivyo ama limezibika vyema kabisa, kwa maana ya Che Malone Fondoh ametoka, lakini ameingia Lushanda Loach ambaye ameonekana kuwa ni mchezaji mwenye utulivu mkubwa na mtu mwenye jicho la kumwangalia mchezaji, unaona kabisa kwamba mwamba atakuwa hana papala na atafanya makubwa kuelekea katika ligi kuu ya Tanzania bara ambayo inategemea kutimua vumbi muda si mwingi. Na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumziwa sana kuhusiana na mshambuliaji wa mwisho wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi ambaye amejiunga na klabu hiyo akitokea Singida Black Star, Jonathan Sowah ambaye katika kipindi cha kwanza alichocheza watu wengi wameona makosa mengi kwa mwamba huyo na wameona hana makali ambayo amekuwa akiyaonyesha siku za hivi karibuni, na watu wamezungumzia kwamba labda Ule ugeni na wingi wa mashabiki ambao hajawahi kuzoea, kelele za mashabiki na nini, ndio vitu ambavyo vimemtoa mchezoni na kuonekana kama mchezaji wa kawaida asiyekuwa na makali yoyote. Lakini kiukweli kwamba Jonathan Sowah, Simba mweusi huyu ambaye anajiita hivyo Simba mweusi, ni moja kati ya mchezaji bora kabisa ambaye Simba Sports Club hawatajutia kumsajili ama kuwa naye, kutokana na kwamba makali yake tunayajua na yote ambayo ameyafanya katika msimu mzima, katika nusu msimu uliotamatika. Basi kwa kila mtu anaweza akaelewa kwamba Jonathan Sowah ni mtu wa aina gani. Lakini mimi nilichokiona ni vile tu labda hawakuwa wanamlisha jinsi ipasavyo katika safu ya ushambuliaji. Ndio maana mipira mingi alikuwa anarudi kuichukua, na ukiangalia katika mipira mingi ameigusa nje ya box la penalty la Gor Mahia. Lakini angekuwa na uwezo wa kulishwa mipira kwa mbele, Jonathan Sowah ni mchezaji hatari sana, angeweza kufanya makubwa ambayo mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club wangeweza kumwelewa ni nini anachokifanya katika safu ya ushambuliaji. Lakini kwa wachezaji wengine, na ukiangalia hata kwa mashabiki, mashabiki wengi wamezungumzia kwamba mechi hiyo ambayo ilikuwa inahitaji kuwaonyesha kwamba Simba ni wapo katika position gani, wamecheza mechi ya kawaida sana, wamecheza kwa kurelax, wamecheza mechi ambayo haina mikiki mikiki. Lakini kwa mimi ninaweza nikaona kwamba Simba katika siku ya tarehe 16 na mechi ngumu na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo asingeweza kutumia nguvu zote katika mechi ya tournament, mechi ambayo ni mechi ya kimataifa ya kirafiki. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba Simba Sports Club wametumia nguvu ya kawaida kabisa, licha ya kwamba wamepata matokeo katika mechi, lakini wametumia nguvu ya kawaida kabisa wakielewa kwamba mechi iliyoko mbele ni mechi ya aina gani. Ni mechi ambayo anakutana na mtani wake, anahitaji kurejesha heshima yake ambayo ameipoteza kwa misimu kadhaa mfululizo, akifungwa mara 5 mfululizo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Simba anaelewa mbele kuna mechi gani. Lakini ukiacha mbali na hiyo mechi ya ngao ya jamii, bado kuna mechi ya kombe la mabingwa barani Afrika CAF ambapo anakwenda kucheza huko Botswana. Ni lazima pia awe makini, atunze nguvu na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa burudani, upande wa performance, na ni kitu kizuri sana ambacho Simba Sports Club wamefanya, huwezi ukawabeza. Na tamasha lilifaana kweli, unaona kabisa ratiba yao ilikuwa imepangiliwa vizuri. Naona wasanii waliperform na kila kitu ambacho kiliwekwa kwenye ratiba kilikwenda kuonekana vizuri kabisa. Watu walijaa kwenye uwanja mpaka uwanja umetapika na watu ikalazimika sasa watu wa wengine ambao walikuwa wamebaki nje kwa sababu uwanja umejaa, watu bado wamebaki nje, na watu walijitokeza kwa wingi wakiamini kwamba tiketi watakwenda kuzipata getini. Lakini issue ni kwamba sold out ilitolewa mapema sana, mapema sana, kutokana na kwamba watu walikuwa na mwamko na tamasha hili. Kwa hiyo watu wengi walikosa nafasi ya kuingia katika tamasha hilo kutokana na kwamba mpaka inafika saa 12 jioni watu bado wamepanga foleni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni jinsi gani watu walikuwa wameamka juu ya tamasha hili? Ni uzuri wa jezi ambao ulikuwa umewafanya watu wahudhurie tamasha hili kwa wingi, ama ni nini kilichowafanya mashabiki wa Simba wahudhurie kwa wingi? Basi majibu nayo kwenye komenti hapo. Hebu tiririka kwenye komenti hapo, alafu tuje tukutane katika uwanja wa kusoma comment, alafu tuende sawa. Kwa wewe ambaye umechagua HNT Media kuwa kituo chako bora cha matangazo ambacho kinakuletea taarifa hizi za kimichezo kila siku kila wakati. Young Africans ndo tamasha lao linafuata siku ya tarehe 12 Ijumaa, kwa maana ya siku ya kesho. Nini kinafanyika na nini kinaendelea kuelekea kwa tamasha hilo? Taarifa zote tunazo hapa, ni kusihi kwamba endelea kuwa pamoja nasi ili uweze kujua ni nini kinachoendelea katika wakati huo na tamasha la klabu ya Young Africans.